Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole kaja kwa staili nyingine kabisa ya kumtusi Harmonize bwana.
Unajua bana, unajua ni wengi sana yani wale ambao ni tuseme ni nini wahasimu wale wa Harmonize wajitahidi kuja kitofauti tofauti. Kuna wengine wanaanza kuona wanaanza kuposti kila anachokifanya anarudia. Wengine Diamond kufanya mwaka 2001, mara Diamond kavaa nguo za kijeshi kile si general wa wapi vitu kama kwa maana yake wanamuonyesha Harmonize ile inaonekana tu kwamba ni weak na anakopi vitu, yani yeye hawezi kabuni, lakini hapana,
Lakini Diamond hajawahi kukwea na kamba.
hajawahi ataanguka vibaya sana, maana yake ile ni jeshi kweli ifanye kazi. Kwa hiyo bana, kila mtu anajitahidi.
Diamond akikwea anaweza kaanguka.
Yani pale unajua mna kidogo, unajua hata ukicheki kwanza Harmonize ni jitu fulani, yani ni yale magiant, yani kiasi kwamba Harmonize akijikubali, Harmonize Diamond ana kamwili kadogo, ila akipiga gym anajaa, lakini yule jamaa anaonekana niko totally linene, yani full na nguvu.
Hadi kazi roho. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maana yake yule kwa Diamond na Harmonize, Diamond anaweza kafanya kwanza hayo mambo ya mazoea ya ni wachache wenye roho ngumu, ndio maana hata ile ngoma yake si for njia ngumu ilizopita na mkabidi mlite jeshi. Kwa hiyo bana, njia zake zilizopitia huenda ni zaidi ya hiyo. Yaani ya kamba ilikuwa ni cha mtoto na njia alizozipitia zingine huenda hata
Yaani hapo hivyo unaweza kuona kwamba ni kitu kigumu.
kumbe yeye njia alizopitia, kwa sababu kwenye ule wimbo wa jeshi ilikuwa ni kabla ya hii tukio. Maana njia ambazo zilizopita na nikashinda, mnabidi kuniita jeshi. Mbona shaka kutembea juu ya kamba? Sio kufanya hivi, kutembea hivi, hata nakimbia kwenye kamba juu. Kwa hiyo bana, kila mtu anakuja kwa namna yake kumponda Harmonize alivyokifanya.
Kweli.
Kwa hiyo kwamba ameanguka, amefanyeje, kila mtu anakuja na wakina nani wala wakina Haji Manara, kila mtu anakuja kivyake yani.
Sasa Juma Lokole bwana ameona hapana, lazima azungumze kwa sababu hii inawezekana Harmonize akawa amejichukulia point. Sasa nali Juma Lokole hataki Harmonize aondoke na point.
Hataki ashinde kwamba toke na pointi 3, hapana. Acha tutafute namna yoyote. Sasa watu watu wataalam.
Sasa huyu jamaa akaposti nini?
Hii ni pundamilia.
Pundamilia.
Sasa pundamilia.
Ushakuwa pata nini juu huko?
Sasa ni kwanza hivi. Yaani si ilikuwa kwaje kwanza mpaka kwanza hizi picha anazitoa wapi? Unajua mimi nakaa naanza kufikiria sana watu kwamba tukio fulani.
Yaani mtu anahangaika.
Sasa hili tukio litahusianaje sasa na hili tukio la lilotokea, tufanyeje yani tupate Sasa wakapata, nimeona ameanza kuna mara kapost kuna video ya nyani na ning'inie kama kwenye maji.
Tufanye tupate weakness.
Mara ng'ombe ananing'inia juu, asivi za farasi si nini huyu hapa pundamilia.
Oye pundamilia ni amening'inia.
Sasa amening'inia sasa, kwa kweli.
So akaja akaandika kwamba Juma Lokole baada ya kuposti pundamilia akaning'inia, alafu nali chini ni mbali kinoma, alafu anapaangalia. So Juma Lokole kwanza akaja akaanza kwa kucheka na kusema kwamba shughuli zina wenyewe, punda kadondoka kama kifurushi cha chumvi za mawe.
Ni hatari. Kwa mtu anamuita punda.
Mtu, yani mtu unamuita punda.
Na Juma Lokole, Juma Lokole jamani.
Anasema shughuli,
Shughuli zina wenyewe
punda kadondoka.
kama kifurushi cha chumvi za mawe.
Anasema mtakuja kufa, kazi hizi zina wenyewe.
Hatari sana. Lakini Harmonize hajaanguka kiivo kusema kwamba kaanguka ni yani alifika kama tap afa akabana tena juu nini? Yani sio kwamba huenda sasa angekata moto pale angeanguka afa akaumia akashindwa hata kupiga show.
Hata kazimia kidogo.
Hapo ingekuwa ni hatari. Huenda paka sio atakuwa labda anaumwa, labda ana maumivu amelazwa nini hatujui.
Ameweza Harmonize
Huenda unaweza hata akaumia, unajua pale
kwa haya maneno
yani kwenye kile kitendo kinajua bana, ukiwa pale kwenye moto ile vibe nini?
akuumia. Akuumia.
Sijaumia. Ukifika nyumbani ushakimbizwa ukakatwa na chupa hata
Amesema umeona hata baada ya kutoka pale alienda kupiga tena show nyingine tena.
alienda kupiga show.
Yaani kapati pati kingine.
Okay, ile kale kapati kale after party ile.
Kwa angekuwa muumia angetoka pale moja kwa moja na kwenda kabisa kulala.
Akaenda kabisa hata Lugalo kabisa kutibiwa. Lakini jana kwa sababu yeye si mwanajeshi lazima akatibiwe kwenye hospitali ya jeshi. Kwa hiyo asingeenda Muhimbili wala wapi wala Mosi wala wapi wapi Mwananyamala, hamna, angeenda Lugalo kabisa jeshini akatibiwe kule.
Angela Lugalo. Sasa Harmonize bwana ndo kitu ambacho kakiandika. Baada ya kuandika hivyo, naona Soudy Brown, huyu ni mfanyakazi wa Clouds, akamuunga mkono Juma Lokole kwa kumwambia kwamba nenda kidimbwi kunywa soda
Juma Lokole kunywa unavyotaka.
na kuja kukulipia.
Kwa maana yake huyu Soudy Brown lakini si wa Au yeye yupo Team Kiba yule.
Wa Clouds?
Kwa sababu hata ile siku ya nanili ya Harmonize ya Diamond ile Simba Day aliweza kuongea kwamba show ya Diamond si nini nini, akasema show imefunikwa na show ya King iliyofanyika Kigoma. Kwa maana yake anaonekana pia yupo upande wa nani?
Upande wa Alikiba.
Wa Alikiba na Harmonize amkubali. Hatari sana hiyo timu huu jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba Soudy Brown, da, hata wewe kweli. Manake comments za watu ambazo wamekuja kudondosha baada ya Soudy Brown kufanya hiki kitu, unajua watu hawaamini.
Hawaamini kama Soudy Brown
Huyu hapa anasema kwamba Soudy Brown ka hata wewe kweli, dunia inaenda kasi. Kuna mwingine anasema kwamba Soudy Brown, yani kufungiwa siku 7 tu ushaanza kujipendekeza Wasafi. Nyo, njaa mbaya sana. Au ndio unataka kuaminisha watu kuwa Clouds imefulia?
La. Kwa hiyo maana yake yani yeye kuja kujibu kwa Juma Lokole, maana yake inaonekana
Anajipendekeza Wasafi.
Wasafi. Lakini hao wote kazi yao ni yani kazi ya Soudy Brown na kazi ya Juma Lokole ni zinafanana.
Wote ni wambea.
Wote ni wambea. Kwa hiyo maana yake ni marafiki. Wanapeana magepu. Vipi jamaa, umepata hiyo gepu? Nimepata. Pita nayo hivi. Kwa wote wanatangaza, wote wanafanya kazi kwenye media, huyu hapo yupo Wasafi, yupo Clouds. Lakini kazi yao kubwa wote ni wambea.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba Soudy Brown, mbona chopa hukupost aisee? Kuna sasa kwamba Soudy Brown ye, wewe naye mnafiki nyo. Kuna sasa kwamba Soudy Brown, jaribu wewe kama unaweza. Kuna sasa kwamba Soudy Brown, awe hebu sema ukweli bwana. Kuna sasa kwamba Soudy Brown ushaanza upumbavu eti? Kuna sasa kwamba Soudy Brown huyo ni mgambo, jeshi lina wenyewe bwana. Kuna sasa kwamba Soudy Brown kaka jeshi leo katoa kwamba katoa mbolea pale kajija, anasema kwamba kaka jeshi leo katoa mbolea pale kajikaza tu, hana hamu. Nyie ndo wataalamu wa hizi mambo.
Maana yake kutoa mbolea maana yake kajisaidia pale. Maana yake Kajinyea.
Kajinyea.
Kwa baada ya kaza kujikaza, unajua bana maumivu kwa pale. Unazobidi ujionyeshe kama hujaumia. Lakini unaona zikata kaumia kwa sababu pale afu anatoka juu afu tena kapanda, yani lazima kuna mshtuko fulani, hata moyo ulipasuka, sema nimekwenda. Tulia tulia.
Kuna sasa kwamba Soudy Brown ye, njoo basi Wasafi, redio yenu kila siku shida tu. Wewe ni mchekeshaji mkali sana, lakini uko kwenye timu mbovu. Kuwa makini kaka. Kuna sasa kwamba Soudy Brown anasema kwamba mabarazuri mnajuana, toba sijui kutafuta nini baada ya kunya. Baada ya kunywa. Unaona?
Okay.
Sasa anamwambia Juma Lokole kwamba mabarazuri Mnajuana.
Anamwambia Juma Lokole. mnajuana.
Sijui kutafuta nini baada Baada ya kunywa.
ya kunywa.
Sasa Soudy Brown sasa anamwambia nenda ukanywe.
Ukanywe.
Kuna sasa kwamba Soudy Brown, Clouds FM Wasafi, kwamba Clouds FM, Clouds TV, kweni makini na huyu, mfukuzeni kazi kabisa.
Nani Soudy Brown
Anatoa ushauri kwamba mweni makini. Usije akatokea kama Bidazen.
Akawasaliti akatembea. Yes, yeye ndo kazi yake na yeye ya mitandao nini kufuatilia mambo. Kwa hiyo ndo kazi yake, hata Clouds anamfahamu.
Okay.
Mbona walimwajiri kwa sababu hiyo kazi. Kwa hiyo kusema kwamba Ya watu nini the heard?
kuchunguza maisha ya watu.
You heard?
Sasa ni moja kati ya kitu ambacho tumeamua tukusogezee. Wala maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Na unafanya nini kusubscribe? Kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe.